This is for entertainment purposes only.
Pamoja na wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Hii ndo my situation. You can see. In the situation, let me show you around. TV stand tumepeleka floor ya juu. Unaona hata fridge imeslant, imeharibika. Vitu unaona tu ziko kwa floor. Ati?
Ambia
Guys, mi tuna receive mpesa zenu, mi nashukuru. Nashukuru sana. Sijui naweza waambia aje, but tuna appreciate. Tuna appreciate. Ona, kama kastika juu naandika andika saa zote nini na okay, mtu amesema simu ndio kwa rafiki yenu like okay, floor ya juu iko sawa, hakuna baridi. Huku chini ndo kuna baridi. Na hapo kando kulikuwa na kiwanja, so maji ilikuwa ikinyesha inaenda kwa hiyo kiwanja. Basi sasa saa hii hao watu wameshajenga, wamejenga nyumba, wakaraise barrier yao, wakaweka fence ikakuwa juu, so maji inapita inashindwa kuingia ile side, inakama huku kwetu, unaona. Na sasa hata landlord amejaribu kutengeneza barrier leo, hawezi tengeneza na siku moja, unaona. Alijaribu kuweka but haijawezekana, like maji inatoka pia the other side, like ina come two different way. Hata kama ni kutengeneza hawezi tengeneza na siku moja.
Alafu hizi nyumba za chini ndio zinakuwa affected, za huku juu ziko sawa.
So huku tuko na 7 units, nne ziko huko juu, tatu ziko huku.
Unit.
So wale maji haingii kwao, basi sisi wenye tuko huku 3 units maji zinajaa kwa nyumba.
Hata najua gari za watu sasa hivi.
Kuna gari zimeharibika. Sisi mashine yenye zimeharibika ni mingi, fridge imeharibika, washing machine ni bahati tu inafanya. Haya, ukiangalia hizi electronics zote, power station, kila kitu zimeharibika. So sahii tunataka tuende huko juu juu sasa.
Mi naona unaona hiyo TV haiwezi fikiwa, si ndio?
Haiwezi.
Na hiyo kitu cable ya wifi.
Hmm?
Hiyo cable ya wifi.
Haiwezi.
I hope so.
Yeah, tutahama tu. Sasa namba tutaeka aje? Mtu mwenye anaweza eka namba aeke. Juu sasa mi natafuta hiyo kwa namba sioni. Acha nione moderator msa anaweza eka aje. Let me see. Oh, acha nione 07. Ika pili ni okay.
3 6 5 12. So namba ni 01 13 01 13. Acha nione. So nishaeka, let me see kama naweza pin. Ah, ndio hiyo namba. Ama nafaa kuandika 01 13 65 12 40. Itaka Magalo, Rachel Magalo, Rachel Magalo. Vitu tumepoteza ni mingi sana, sijui tutaanzia wapi, but neighbors watatu wako affected. Neighbors like we are three wenye wako affected. Three neighbors are affected. So ni sisi tu ni, like niseme sisi ndio tumepoteza vitu mingi kabisa. Yeah, tumeconsider kuhama, lakini sasa tunaangalia tutahama na siku ngapi. Unajua ilianza tu jana na leo ni siku ya pili, unacheki. Na tukisema hata tuhame, tutaanza like tunahama tunaenda hazina aje, unaona. So place ya TV iko chini. Let me see. TV iko juu, tumetoa hiyo cable yake. Hiyo nini ya wifi ndio iko chini, siko sure. Ati pin number 10. Hiyo niweke kama sticker naekaje? Let me see. Oh, setting. Okay. Na mi sioni hiyo sticker.
Bibi, ile battery yako iko wapi?
Ndio hii. Eh, maji bado inaingia. Hiyo ndo namba. Sasa niende kwa effect. Eh, mi sijui hizi vitu bana. Unajua it's been the last time tuliingia live ilikuwa 2020 2023 huko sijui April. It's been almost 2 years na hatujaingia. Bana, landlord alisema hii like okay, anatusupport na sasa alisema wataona vile itakuwa, but sasa hizi damages ziko juu sana, unaona. But sasa sijui itawaambiaje. Yeah, they are okay. Ndawa like hawa wako baby, watu wanasema muende upstairs.
Si tuende. Sasa nitabeba mtu mmoja.
Leo ndo tumemanage kukula kuanzia jana morning. Leo ndo tumemanage kupika tukakula juu at least nyumba ilikuwa inuki. Unajua jana kulikuwa kunanuka, food zilikuwa zimebebwa, unaona. So ni leo ndo tumejaribu kukula tu.
Na vile
So unaona hata vile kiti inasonga.